Tunakwenda kurudia ukatili ambao tuliufanya miaka 4 iliyopita. Kila mmoja ameshuhudia kazi kubwa ambayo imefanywa na mwekezaji wetu ndugu Mohamed Dewji Tajiri. Amefanya usajili wa nguvu, amefanya usajili mkubwa, amefanya kila kitu kwa ufasaha na usahihi kuhakikisha kwamba Simba inarejea katika makali yake, na kila kitu kimekwenda vizuri. Wachezaji wote ambao tuliwahitaji wote wamesajiliwa na wote wapo kambini hivi sasa, wanajiandaa na balaa kubwa ambalo watakuja kulifanya kuanzia tarehe 3 ya mwezi wa 8. Kwa hiyo ndugu zanguni wana Simba, niwahakikishie nikiwa hapa Mbagala Mzinga, hii ni barabara kwenda kwetu Mtwara, niwaambie tu ya kwamba Simba ya safari hii kila mwana Simba atafurahi na roho yake. Ule muda wa masononeko, muda wa stress, muda wa manunguniko na muda wa kulialia rasmi umemalizika. Sasa tunarejea kwenye maisha yetu ya raha, tunarejea kwenye maisha yetu ya furaha, tunarejea kwenye utamaduni wetu wa kufurahi mwanzo mwisho, wana Simba. Huyu bwana ni MC alafu ni mwandishi hapo hapo.
Piga kelele.
MC tunaye na tunatamba naye. Mzee amechangamka vibaya vibaya. Nadhani mmeshuhudia mabadiliko makubwa ambayo yamefanyika kwenye timu yetu. Kuna wachezaji ambao tumewaondoa kwenye timu yetu. Sio kwamba walikuwa wabaya, lakini kiukweli ni kwamba wasingeweza kutusaidia tena Simba Sports Club. Wachezaji wote hao tumewapitishia wembe na kuleta wachezaji wengine wapya. Kwa hiyo wachezaji waliobaki Simba hivi sasa ni wachezaji ambao tuna imani nao na uadilifu wao, tuna imani na ubora wao, tuna imani na utiifu wao, na wataifanya kazi ya Simba kwa moyo mmoja. Wale wote ambao tulikuwa na mashaka mashaka nao hasa kwenye eneo la ubora, wote tumewafagia na tumeleta watu wengine wapya ambao imani yetu inatuambia kwamba watakwenda kuifanya kazi ya Simba kwa ubora, kwa ufanisi na kwa utiifu wa hali ya juu kweli kweli.